Kimekataa mtazamo wa kuonyesha zinaa ni basic need ya mwanadamu. Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Leo nimekuja tena nizungumzie tena hichi kitabu changu. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda na ulimwengu unavyozidi kuharibika, nazidi kuona umaana sana wa maneno ambayo niliandika ndani ya kitabu hiki. Kitabu hiki hakijakataa watu kuoa au kuolewa. Kitabu hiki kimekataa tamaa ya zinaa, kimekataa mtazamo wa kwamba zinaa ni kitu muhimu mithili ya chakula au maji ambacho mtu lazima ale kila baada ya muda fulani, na asipokula hicho chakula hawezi akaishi. Kitabu hiki kimekataa mtazamo wa kuonyesha zinaa ni basic need ya mwanadamu, ni basic need ya mwanadamu. Sasa najua kwamba kwa kadri siku zinavyozidi kwenda na ulimwengu unavyozidi kuharibika, uwezekano wa binadamu kuamini anaweza akaishi bila zinaa unazidi kupungua sana. Lakini kwa kuwa Mungu amejisazia mabaki, tuendelee kuwakumbusha kwamba ndani ya maandiko matakatifu ya kwenye Biblia wako watu ambao walioa wakiwa na miaka 40, akina Esau kwenye kitabu cha Mwanzo. Musa alioa miaka ikiwa imezidi 40, sio 40, imezidi 40, kwa sababu Musa alikimbia kutoka kwa Farao akiwa na miaka 40. Maandiko yanasema Musa alipokuwa mtu mzima, wakati huo alikuwa na miaka 40 alipokimbia toka kwa Farao. Sasa maana yake alipofika nchi ya Midiani miaka ilikuwa imezidi 40. Imezidi miaka 40 ndo akaoa. Lakini akina Esau walioa akiwa na miaka 40. Yakobo alioa akiwa na miaka zaidi ya 40, kwa sababu Yakobo alitoka nyumbani kwao kukimbia hasira ya Esau akiwa na miaka 40, kwa sababu Esau na Yakobo wote walikuwa mapacha. Sasa kwenye ulimwengu tunaoishi sasa, ukizungumzia kuoa ukiwa na miaka 40, unaonekana ni maajabu kweli. Miaka 40 si utaoa ukiwa mzee? Of course sijajua, lakini ni kwa perception ipi ndugu zetu walioa wakiwa na miaka 40? Naamini ni kwa sababu ya mtazamo sahihi walionao. Wengi wa vijana sasa wanaoa wakiwa na miaka michache kweli, 27, 20, wengi kuanzia miaka 20, 20 hapo 30, lakini 40 kwa kizazi hiki kuoa miaka 40 inakuwa ni kitu cha ajabu sana. Lakini mimi ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki sikuwahi kuwa na wakati bado uliopangwa kwamba natakiwa nioe wakati fulani, kwa sababu ya mawazo ambayo niliwahi kuwa nayo. Ukifuatilia Facebook yangu, kuna wakati niliwahi kuweka profile ambayo iliandikwa iko siku nitaweka alama kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wazo la kwanza lilikuwa niweke alama, hata kama sio alama ya kuwa mtu wa ajabu, lakini kufanya kitu fulani ambacho vizazi na vizazi vitakuwa vinakumbuka kuna mtu alifanya jambo fulani, whether alibariki watu, whether alifanya tu jambo fulani lenye alama. Sasa tulipo sasa, ulimwengu umechanganyikiwa mno, kinachoonekana yani kama makalio yana kimsingi nikwambie, nitakuja kufafanua siku nyingine, lakini nikwambie mitandao ya kijamii kwa asilimia zaidi ya 90, 95 au 98 hivi imeharibu fahamu za watu kuliko ilivyojenga. Leo hii tuko na walokole wanashinda TikTok, wanakaa huko, wana live stream, wanashinda. Sasa ukishashinda TikTok, TikTok kuna mambo mengi, utazikuta live za wale wa Kenya wanaosema nauza nauza. Okay, ni vitu yani, kuna vitu vingi, na ukishaviona vile automatically huwezi ukaepuka eneo la kwenda kuishia kupiga punyeto, kuangalia picha za uchi. Sasa tunao walokole wengi ambao wanaangalia picha za uchi na walokole wengi wanapiga punyeto. Msingi wa kwanza ulioharibu ni mitandao ya kijamii. Kitabu hiki kina elimu pana inayoanzia kwenye marafiki, mitandao ya kijamii, mazingira utakayopatikana, lifestyle yako inavyotakiwa ibadilike, mentality, mtazamo wako, vitu vya kuvitazama na kuvizingatia sana kwenye maisha yako vinavyotakiwa vibadilike. Yaani kitabu hiki kina mambo mengi sana, kina mambo mengi sana, na ukiweza kupata kopi yake, pia kuna kitabu kingine ambacho kimeandikwa na ndugu yangu, kaka yangu, mchungaji wangu Pastor Alex Mwangosi kinachosema maisha ya ujana, mahusiano na ndoa. Chenyewe kimeelezea kuanzia ujana, jinsi ya kuingia kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Unaweza ukadhani ni kizuri, kinaweza kukufaa. Unaweza ukadhani kinaweza kukufaa kutafuta mwenzi. Ni kama tumeanza na siku kufundisha mafundisho ya jinsi ya kupata mwenzi, lakini ni biblically, ni kibiblia, kwa sababu sasa inaonekana ni kama ili upate binti ni kwenda tu kuparamia yote, tongoza. No, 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 no. Kuna biblical principles. Ndio maana Esau alienda kuokota tu binti za Kanani, lakini biblical principles, katika principles za kibiblia, Yakobo alielekezwa na mama yake. Unakuta akina Isaka walitafutiwa mke na Ibrahimu. Sio vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi, sinitafutie huyo ana makalio, huyo sio mweupe, huyo hivi, bwana ana umbo namba 8. Lakini mwisho yote umbo namba 8, sijui makalio, sijui nini, vyote ni matokeo ya ufahamu kuchafuka, kwa sababu mwanadamu aliyeandikwa kwenye Biblia, mwanadamu niliyemwelezea humu ni zaidi ya hiyo zinaa. Ikumbukwe yako mazingira, utaenda maeneo ambayo yani utake ustake, kama vile Mbarikiwa alikwenda gerezani miezi 4, kule hakuna mke. Kama ulizoea kuzinizini kule, utajikuta tayari umeshakuwa basha kwenda kuwazini wanaume wengine, na automatically na wewe mwenyewe hapo wokovu utakuwa umeshauacha. Mimi nikwambie, elimu ya kuwa ni mtu ambaye ni strong, usiyechanganywa na makalio, usiyechanganywa na aina fulani ya mwanamke, aina fulani ya paja, unahitaji sana, unahitaji kuliko unavyohitaji, unahitaji sana kuliko unavyohitaji fedha, kwa sababu hiyo elimu ni utajiri mwingi mno, unahitaji sana. Hasa kitabu hiki ninacho mimi, niko Dar es Salaam, lakini pia viko Mbeya. Ukikihitaji, ninaamini kinaweza kuwasaidia mnaoshinda kwenye mitandao na ulokole wa siku hizi. Kwa kweli ni ulokole ambao mtu anasema wokovu umetubana kweli, lakini ningepata kuzini na, lakini unajaribu kuona kuna nini cha ziada, hakuna. Anyway, nikutakia wakati mwema, lakini nikukumbushe kwamba usiamini kuishi maisha ya kukunjwa na zinaa, kukunjwa tu na zinaa mahali ukaona hayo nayo ndio maisha. Hapana, hapana. Neema Kristo Yesu iwe pamoja naye. Kristo kuwezeshe kuishi maisha ambayo kwa kazi yake ya msalaba alikusudia uyaishi. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, amen. Nitakuja kufafanua siku nyingine, lakini kwambie mitandao ya kijamii kwa asilimia zaidi ya 90, 95 au 98 hivi imeharibu fahamu za watu kuliko ilivyojenga. Leo hii tuko na walokole wanashinda TikTok, wanakaa huko, wana live stream, Wanashinda. Sasa ukishashinda TikTok kuna mambo mengi utazikuta live za wale wa Kenya wanaosema nauza nauza. Okay, ni vitu yani, kuna vitu vingi, na ukishaviona vile automatically huwezi ukaepuka eneo la kwenda kuishia kupiga punyeto, kuangalia picha za uchi. Sasa tunao walokole wengi ambao wanaangalia picha za uchi, nao walokole wengi wanapiga punyeto. Msingi wa kwanza ulioharibu ni mitandao ya kijamii. Kitabu hiki kina elimu pana inayoanzia kwenye marafiki, mitandao ya kijamii, mazingira utakayopatikana, lifestyle yako inavyotakiwa ibadilike, mentality, mtazamo wako, vitu vya kuvitazama na kuvizingatia sana kwenye maisha yako vinavyotakiwa vibadilike. Yaani kitabu hiki kina mambo mengi sana, kina mambo mengi sana, na ukiweza kupata kopi yake. Pia kuna kitabu kingine ambacho kimeandikwa na ndugu yangu, kaka yangu, mchungaji wangu Pastor Alex Mwangosi kinachosema maisha ya ujana, mahusiano na ndoa. Chenyewe kimeelezea kuanzia ujana, jinsi ya kuingia kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Unaweza ukadhani ni